Na mtazamaji wangu, natumai mzima buheri wa afya popote ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Azma inayozidi kupiganiwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa mara nyingine kuingia Ikulu huenda inazidi kufifia. Haya yote ni kutokana na yale ambayo yanazidi kufanyika hivi sasa. Kwanza kabisa, ningependa uchukue sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya like, pia bonyeza alama ya subscribe chini ya video hii. Naam, mtazamaji, amini usiamini, ni pigo jipya ambalo limeweza kumkumba Rais Mama Samia Suluhu Hassan mapema leo hii. Azma anayozidi kuifanya ni kutokana na kile alichokuwa kitaka tiketi ya moja kwa moja kwa uchaguzi wa mwaka 2025 huenda ikaweza kushindikana, hasa kutokana na kumshikilia Mheshimiwa Tundu Lissu ili asiweze kushiriki katika uchaguzi huo wa Oktoba mwaka 2025. Mtazamaji wangu, natumai unafahamu kuna kesi ambayo imeweza kupelekwa katika mahakama dhidi ya serikali ya awamu ya sita. Serikali hii ya awamu ya sita inayozidi kuongozwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan, iwapo ataweza kupatikana na makosa yale ambayo mahakama imeweza kupelekewa kesi hiyo moja kwa moja, hata tiketi ya moja kwa moja iliyoweza kukabidhiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan huenda ikaweza kutupiliwa mbali, kwani sote tunafahamu kwamba chama cha CCM kinatarajia Rais Mama Samia Suluhu Hassan kupeperusha bendera ya chama hicho kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Huenda hilo likashindwa kufanikiwa, ila kuna sababu ambazo hivi sasa mahakama itaweza kuzingatia, na iwapo zitaweza kupatikana dhidi ya chama hiki cha CCM pamoja na uongozi wa serikali ya awamu ya sita kwa ujumla. Amini usiamini, tiketi ya moja kwa moja iliyokuwa ikabidhiwe Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan haitaweza kufanikiwa, hatua ambayo itaweza kumpa upinzani mkuu kutokana na sheria na katiba ya taifa la Tanzania. Haingependa katika nafasi ya juu, hasa nafasi ya urais, tiketi iwe ya moja kwa moja, bali ingependa kuweze kuwa na uhuru ambao Tanzania utaweza kupewa ili kuchagua kiongozi sahihi. Na mtazamaji wangu, kutokana na hayo yote, serikali ya awamu ya sita kuyafahamu vyema ndiyo ambavyo ama ndiyo chanzo kikuu cha wao kumshikilia Mheshimiwa Tundu Lissu hivi sasa kutokana na kile alichokuwa kikifanya dhidi ya serikali hiyo ya awamu ya sita. Vile vile, mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, uongozi wa awamu hii ya sita kwa huenda ukashindwa kurejea afisini ama mamlakani katika ngazi za juu. Hivi sasa katika taifa la Tanzania, idadi kubwa ya Watanzania wanazidi kuomba mabadiliko ambayo imekuwa ikitrendishwa ama kugonga vichwa vya habari, no reform no election. Iwapo hilo basi, mtazamaji, halitaweza kufanikishwa kwa haraka, huenda ikawa ni pigo jipya kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwa Watanzania wengi kuomba mataifa ya kigeni kuingilia kati swala hili, hatua ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kupata uungwaji mkono kutoka katika mataifa ya kigeni. Ila sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu baadhi ya mambo ambayo ataweza kuyafanikisha punde tu baada ya kuingia ofisini ni kama kutetea haki za kibinadamu ambazo zote zimeweza kutekelezwa ama kwenda zilizoweza kufanywa kinyume kwa raia wa Tanzania na hata wa kigeni dhidi ya serikali ya awamu sita. Vile vile, mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, ningependa ufahamu sababu ambazo hivi sasa awamu ya sita imeweza kupewa ama inazidi kupanga kumpa Rais Mama Samia Suluhu Hassan tiketi ya moja kwa moja. Kwa njia moja ama nyingine, wanafahamu hivi sasa jinsi ambavyo idadi kubwa ya Tanzania wangependa mabadiliko yaweze kufanyika, hasa jinsi ambavyo niliweza kukutangulizia awali mfumo wa no reform no election. Ila kuna jambo ambalo ningependa uzingatie. Rais Mama Samia Suluhu Hassan anafahamu kwamba punde tu ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuachiwa huru kwa njia moja ama nyingine, ataweza kuchanganya na kusababisha kura za mwaka 2025 kufanyika halali, na pia kwa wakati huu ndio wakati ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kupata kura kwa ubora wake, ijapokuwa ameweza kupitia changamoto chini ya serikali ya awamu ya sita, hivi sasa akiwa ameweza kushikiliwa korokoroni, ila mwisho siku alichokuwa kikipigania atakuwa ameweza kukifanikisha, jambo ambalo wasingependa Jambo ambalo serikali ya awamu ya sita isingependa liweze kuonekana. Mwisho siku, iwapo hilo litaweza kutokea kwa njia moja ama nyingine, Tanzania watakuwa wakimwamini Mheshimiwa Tundu Lissu kushinda kesi dhidi ya serikali ya awamu ya sita, kesi ya uhaini ambayo hadi leo hii haijaweza kupata evidence ambayo ilikuwa imeweza kushtakiwa nayo ama kutarajiwa kuwasilishwa ili kesi hiyo iweze kumalizika. Mtazamaji, vile vile baadhi ya viongozi mashuhuri na viongozi wakuu kutoka katika mataifa ya kigeni watakaokuwa wakiunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu, basi moja kwa moja atakuwa ameweza kupata support kubwa kwa hatua moja ama nyingine. Hafla hii inazidi kuboresha na kufahamisha Tanzania Mheshimiwa Tundu Lissu anazidi kuwa the best candidate ambaye ni sawa kwa yeye kuingia Ikulu kama rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania. Mtazamaji, pia kuna taarifa ambayo imeweza kuchapishwa na mwanaharakati Mariam Sarungi ambaye aliweza kuhamia nchini Kenya. Ameweza kukosoa vikali Rais Mama Samia Suluhu Hassan akidai ya kwamba kipindi ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kumaliza kesi ambayo aliweza kushtakiwa nayo kwa njia moja ama nyingine, itaweza kuwa pigo kubwa kwa viongozi wakuu wa serikali ya awamu ya sita. Vile vile Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan huenda akaweza kukabidhiwa na kesi nyingine ambayo Watanzania wengi wangependa iweze kutokea. Hawa wote ni kutokana na wale wanaozidi kumuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu. Vile vile mtazamaji, kwa njia moja ama nyingine, kulingana na kesi iliyoweza kushtakiwa dhidi ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na uongozi wake wa serikali ya awamu ya sita kwa ujumla, huenda jambo hilo likaweza kufanikishwa. Jaribio hili la mara ya pili, na sote tunafahamu kwamba katika kesi zozote zile zitakazokuwa zikiwasilishwa katika mahakama kwa mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu, kesi hiyo itaweza kuangaliwa, na iwapo ni kesi jinsi ambavyo ina uzito kwa raia wa Tanzania, huenda kesi hiyo ikaweza kusikilizwa. Mtazamaji, haya yote huenda yakafanyika ama yakaweza kufuatia baada ya Mheshimiwa Tundu Lissu kuchukua usukani na uongozi kuingia Ikulu kama rais wa saba, ili aweze kujaribu kufanya marekebisho yote yale ambayo amekuwa akililia. Mojawapo ni kubadilisha jinsi ambavyo katiba ipo kwa kupendelea hatua moja. Pia Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kuahidi kujaribu kurejesha fedha ambazo ziliweza kutumiwa kinyume na jinsi ambavyo zilikuwa zimeweza kutengwa. Sasa mtazamaji wangu, ni vema iwapo hapo utaweza kutuachia maoni yako kuhusiana na kile ambacho kinazidi kufanyika hivi sasa dhidi ya uongozi wa awamu ya sita unaozidi kuongozwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Vile vile tuachie maoni yako iwapo unaamini Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuingia Ikulu kama rais wa saba ama Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa mara nyingine ataweza kupata muhula wa pili kuhudumu kama rais wa Jamhuri ya Tanzania. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.